It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, karibu tena. Hii ni siku nyingine ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, kurasa zake za kwanza. Nikishika gazeti la kwanza, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, hili ni gazeti la Tanzania Leo. Habari ya kwanza kwenye gazeti ya Tanzania Leo inasema kwamba mabalozi tekelezeni diplomasia. Yeah, maneno amesema Mpango. Habari nyingine ni ya michezo kwenye gazeti ya Tanzania Leo, kama unavyoona inasema kwamba Kagera yatonesha kidonda Msimbazi. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mpango atoa siku 7 mauaji ya watu watano. Ataka waliohusika wakamatwe mara moja. Afikishe salamu za rambirambi ya Rais Samia. Hii ni habari. Habari nyingine kwenye gazeti ya Tanzania Leo inasema kwamba Majaliwa amesema tutamsaidia Rais Samia kwa uaminifu na weledi. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 4 gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema kwamba mtoto waganga kotini mauaji ya muuguzi KCMC. Habari zaidi pia unaipata kwenye kurasa namba 3 gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema kwamba Nape amesema posta muwe kinara utekelezaji anwani za makazi. Habari nyingine pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo inasema kwamba Shaka washa moto Wizara ya Kilimo ulipaji fidia asema. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa namba 2. Amesema kwamba waahidi wananchi kero zao kushughulikiwa. Ukishika kurasa namba 2 ndio utapata habari zaidi kuhusu hili kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Nikienda gazeti lingine, ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapo. Habari ya kwanza kabisa kwenye gazeti ya Mwananchi inasema kwamba Dr. Mpango amtaka IGP Sirro kukomesha mauaji haraka nchini. Na hiyo habari ya kwanza kwenye gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba ngoma bado ngumu polisi, wataalamu waeleza ugumu urahisi wa kujinyonga mahabusu. Ndugu wa Musa bado wasubiri mwili, makachero waweka kambi Mtwara. Habari zaidi utaipata kushika gazeti lako hili la Mwananchi, ndugu mtazamaji. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Mwananchi kama unavyoona inasema kwamba kongamano la muunganiko kidijitali leo. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi, ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema kwamba happy birthday Rais Samia. Leo ni birthday ya rais wetu wa Tanzania Mama Samia, happy birthday. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba shahidi kwenye kesi ya Mbowe, shahidi anasema kwamba aliniahidi cheo wakichukua nchi. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba sababu ya Beka Boats kupewa zabuni ya LNG. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine ya mwisho kwenye kurasa ya kwanza ya gazeti la Mwananchi inasema kwamba kilichobeba benki ya CRDB kupata faida. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine inayoishika ni gazeti la michezo, ndugu mtazamaji, ni gazeti la Mwanaspoti kama unavyoliona hapa. Habari ya kwanza ni Nabi anasema kwamba mshaumia achekelea matokeo, asema kwamba Yanga sasa mambo yameiva. Hiyo ni maneno ya kocha wa Yanga. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Mwanaspoti inasema kwamba AFCON yazidi kunoga. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 15. Habari nyingine inasema kwamba Kagera 1 Simba 0. Ni Pablo, Simba yaweka rekodi ya ajabu, Kiza afanya sifa. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Arteta anaferi wapi? Okay, habari nyingine kwenye gazeti lako la Mwanaspoti inasema kwamba kilichomponza Mukoko Yanga. Nikishika gazeti lingine, ndugu mtazamaji, ni gazeti la Uhuru kama unavyoliona. Habari ya kwanza itasema kwamba makamu wa pili wa rais Zanzibar ataka ubora miradi ya ujenzi. Habari zaidi unapata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Ummy aandika takwimu za vifo vya Uviko 19 nchini. Habari zaidi unaipata ndani ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Rais Dr. Mwinyi afunguka kwenda na kasi karne ya 21. Habari nyingine anasema kwamba Rubinga asisitiza umuhimu wa sensa ya watu na makazi. Habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru inasema kwamba mauaji ya kikatili sasa ya muibua Dr. Mpango, atoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuwasaka wahusika. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba mbivu mbichi kujiuzuru Ndugai kujulikana kesho. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Uhuru inasema kwamba Majaliwa amesema kwamba tumejipanga kusaidia Rais Samia kuleta maendeleo ya nchi. Habari zaidi unapata kwenye kurasa za ndani ya gazeti lako hili la Uhuru. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira, ndugu mtazamaji. Habari kwanza inasema kwamba malipo ya fidia yalipwe kwa wananchi shaka. Habari zaidi unaipata ndani ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba posta watakiwa kinara anwani za makazi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba polisi wa London inachunguza sherehe zinazofanywa ofisi ya waziri mkuu. Habari zaidi pia unaipata ndani ya gazeti lako hili la Majira. Hizi ni polisi wa London wakichunguza. Habari kubwa nyingine inasema kwamba siri ya fichuka mauaji ya mjamzito na mtoto. Mtuhumiwa dai alikuwa anamdai fedha za gunia 2 za mahindi, asema alikuwa na majibu ya dharau, andika sababu za kuua watoto, akamatwa akitaka kujinyonga. Ukurasa namba 4 na stori zaidi kwenye gazeti lako la Majira. Habari kubwa nyingine anasema kwamba ang'atwa sehemu za siri na mbweha akitoka kupasha. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba askofu afunguka, toa agizo. Kurasa namba 4 na habari zaidi kwenye gazeti lako la Majira. Shika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza inasema kwamba mjadala waibuka afisa wa polisi kujiua mahabusu. Habari zaidi unapata kwenye gazeti lako la Nipashe. Habari nyingine ya mchezo kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba United kuamua kuhusu Ligrad. Habari zaidi unaipata ndani ya gazeti lako pia hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia akerwa mauaji, amtaka IGP Sirro kukomesha haraka. Alidaiwa kumuua mjamzito, watoto anaswa, wengine mbaroni tuhuma ya mauaji bibi kizee. Ukurasa namba 2 na namba 3 ina taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba PM ataka Watanzania kuipa hadhi Tanzanite. Luteni adai kukubali kumtafuta Freeman Mbowe na makomando. Habari nyingine inasema kwamba Jamhuri yapinga kesi ya Ndugai kujiuzuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba takwimu za wagonjwa vifo uviko kutangazwa. Habari kubwa nyingine tena kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba askari mstaafu ajinyonga kwa kutumia waya wa pasi. Habari zaidi unaipata ndani ya gazeti lako hili ya Nipashe. Habari nyingine ya mchezo kwenye gazeti ya Nipashe inasema kwamba Simba SC yapakatwa tena. Kurasa 32 una habari zaidi. Nikishika gazeti nyingine, hili ni gazeti la Jamvi la Habari, ndugu mtazamaji, kama unavyoliona hapo mbele. Kichwa cha habari kinasema Happy Birthday Mama Samia. Habari nyingine inasema kwamba Majaliwa amesema Watanzania tushirikiane kuipa Tanzanite thamani. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari inasema kwamba Dr. Mpango atoa siku 5 waliofanya mauaji Bahi wapatikane. Habari zaidi unaisoma ukishika gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba jeshi la polisi latoa kauli askari 7 wanaotuhumiwa mauaji Mtwara. Hili ni gazeti lako la Jamvi la Habari ndugu mtazamaji, na kusogeza gazeti lingine. Hili ni gazeti la Jiji ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza inasema kwamba Mwali anasema Azam ni wakati wenu kutamba. Kurasa namba 20 una habari zaidi. Habari nyingine kwenye gazeti la kweli la Jiji inasema yaliyomo, Silinde ataka uboreshaji wa elimu kwa kutoa takwimu sahihi. Ukurasa namba 4 una habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba sakata ya mauaji watu watano wa familia moja, Dr. Mpango atoa siku 7. Kurasa namba 4 na habari zaidi kwenye gazeti lako la Jiji. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Jiji inasema kwamba Tanzania Morocco za kubaliana kuimarisha ushirikiano. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Majaliwa amesema kwamba Watanzania tushikamane kuipa thamani Tanzanite. Ukurasa namba 7 una habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jiji ukurasa wa kwanza, kichwa cha habari kinasema kwamba CCM yavuna mamia ya wapinzani Zanzibar. Nikishika gazeti lingine la michezo hapa, hii ni gazeti la michezo ndugu mtazamaji, ni la Sport Extra. Kama unavyoliona hapa, habari kubwa ya kwanza ni Mayele anasema kwamba tunabeba makombe yote. Awaonya Simba mapema, ahidi mbao mengi zaidi. Awaonya Simba mapema na ahidi mabao mengi zaidi. Habari kubwa nyingine ni Anabi ampa Saido mchongo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chama ampa mzuka Mkude. Habari kubwa nyingine inasema Simba wafunguka hatima ya Pablo. Washambuliaji wote wapigwa chini, Kiza apeleka msiba Msimbazi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Sport Extra inasema kwamba Pablo amtaja mchawi Simba. Hili ni gazeti la Sport Extra. Nikikushikia gazeti langu nilio nalo leo ni gazeti la mwisho, hili ni gazeti la Zanzibar Leo, ndugu mtazamaji, kama unavyoliona hapo. Habari ya kwanza kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba bima Muhimbili, mageuzi ya kiuchumi Afrika. Hiyo ni habari ya kwanza. Maelezo zaidi unapata ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba waziri azindua zoezi la uwekaji namba za bodaboda. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Skuli ya sheria itasaidia kuokoa fedha na mafunzo, amesema Haruni. Habari hiyo kubwa. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi amesema kwamba ushirikiano na Ujerumani utatunufaisha. Aishukuru, ataja maneno ya ushirikiano. Habari zaidi ni ndani ya kurasa zako za gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ZECO yataka miundombinu ya umeme ilindwe. Habari na yenyewe, habari zaidi unaipata ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba Hemedi awavaa wakandarasi. Habari zaidi ni ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo ambayo ndio habari ya mwisho inasema kwamba shirika latakiwa kuzitengeneza nyumba chakavu. Asante ndugu mtazamaji kwa kunisikiliza magazeti yangu ya leo. Usisahau kusubscribe ili uendelee kuyapata haya magazeti kwa urahisi zaidi.